Achilia jioni ya leo. Wewe umeahidi na umesema unalituma neno lako, na neno lako linakwenda kutuponya na kututoa kutoka kwenye maangamizi yote. Baba, kwa nguvu ya neno lako ninaomba jioni ya leo maisha ya mtu akaponywa mahali hapa. Kwa nguvu ya neno lako waliokata tamaa wakatiwe nguvu. Kwa nguvu ya neno lako magoti yaliyolegea yakaimarishe tena. Kwa nguvu ya neno lako vipofu wakaone, viziwi wakasikie, viwete wakatembee. Kwa nguvu ya neno lako historia ya mtu ikaandikwe upya jioni ya leo. Thank you Jesus for your presence and your power and your anointing. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Praise you Jesus. Hallelujah. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Hallelujah. Yaani hata kama uelewi tunachoongea, uwepo wa Mungu umetufunika mahali hapa. Amina. Yaani nasikia tuingie kwenye maombi na kuomba na kuomba na kuomba. Na natamani twende kwa spidi tupate dakika walau 40 za kuomba. Wewe unaonaje? We want to storm heaven with our prayers. Hallelujah. Anga limefunguka, kiti cha enzi kiko open, na God is sending invitation. Mungu anatuma mwaliko wa kila mmoja wetu kupitia Waebrania, anasema come boldly before me. Jioni ya leo we want to go boldly before the Lord. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru mwalimu Abogas Kanuti. Hebu tumpigie makofi ya kumshukuru. Huku duniani vijana, huku duniani watu wanaokupigia makofi na kupongeza na kuambia songa mbele ni wachache sana. Na ukipata fursa ya kumwambia mtu asante, mwambie asante. Ukipata fursa ya kumwambia mtu well done, mwambie well done. Na ukipata fursa ya kumwambia mtu songa mbele, mwambie songa mbele. Hebu mwambie mwalimu Kanuti, mwambie mwalimu Kanuti, tunakupenda, songa mbele. Haleluya! Haleluya! Kuna nafasi kabla hujafika huwezi kuelewa, lakini neno hilo tusonga mbele. Nilikuwa naambia mtu mwingine muda si mrefu uliopita, ile neno tusonga mbele ina maana kubwa sana kwenye maisha ya watumishi wa Mungu, kubwa mno. Hizi huduma, rafiki yangu mmoja hata Brother Paul uniambia, unaweza ukahisi unahubiri hapa, lakini actually what you are doing, you are taking people from hell and you are taking them to heaven. Yaani watu kuzimu walikuwa wamepotea, wamechanganyikiwa, they are lost, na wanakuja kwenye ufalme wa Mungu, wanapata destiny mpya, matumaini mapya, sura zao zinabadilika, maisha yanabadilika. Don't think the devil be laughing at you and clapping for you. Usifikiri kwamba shetani atakaa pembeni na kupigia makofi na kucheka na kutabasamu. Kwa kama hujui, kama hujawahi kukaa kwenye hizo nafasi ukajua vita ambayo ipo kwa watumishi wa Mungu, leo nimekuambia ujue. Ukikutana na mwalimu tena siku nyingine au mtumishi wote wa Mungu anayetumika na anabarikiwa, baada ya kumwambia ubarikiwe, mwambie, kisha maliza mwambie songa, songa mbele. Amen. Hallelujah. Kwa kipindi fulani nilikuwa nimechoka, I was so tired. Na usiku nikalala, nikaota ndoto, ninatembea na kuna uwanda mkubwa mzuri mbele yangu. Alafu nikasikia sauti inasema songa mbele. Nikaamka nikiwa na ujasiri sana. Hallelujah. Tingisha jirani yako, mwambie songa mbele. Mtingishe wa kushoto na wa kulia, mwambie songa mbele, mtumishi wa Mungu. Simama, nenda kwa watu watano, mwambie wherever you are, mahali popote uliko, Bwana anasema jioni leo, move forward, songa mbele, songa mbele. It's time to move. It's time to move. It's time to move. Umekaa mahali hapo muda wa kutosha. Time to step forward. Time to move forward. Time to push for more. Time to move for more. Time to go to the next level. Next level of anointing. Next level of achieving your dreams and visions and purpose. Move forward. Hallelujah. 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 Glory. Glory. Na leo tunataka kuongea kama watumishi wa Mungu. Na kama umekuja hapa ni mchanga, Mungu atakupa cha kwako. But today is for those people who want to go deep in the Lord. Watu ambao wanataka, they know that they have something in them.
And they want that something in them to manifest before they die. Kuwa na kitu ni kitu kimoja, lakini kuhakikisha kitu ulichokuwa nacho kimetoka. Paulo anasema jambo moja tu linamsumbua, aikamilishe huduma aliyoitiwa. Aikamilishe huduma aliyoitiwa. Hiyo tu. Kuwa na kitu ndani yako ni kitu kimoja, tutakuombea hapa, uta manifest ni kitu kimoja, lakini to reach, to go to the depth and to manifest that ministry, the gifts ambazo Mungu ameinvest ndani yako, kuhakikisha when you die, you die like Jesus. Alikuja mtupu akaondoka mtupu, hata nguo alivua. He was empty, he has poured everything. Mtaalamu anasema the last thing he gave was his body. Alitoa kila kitu, akabaki na mwili wake na akasema, this is my body. He poured out everything. And I pray that before we die, we'll pour out everything we have. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo nataka kuzungumza leo about the prayer life of a leader. The prayer life of a leader. Maisha ya maombi, si ya sala ya kiongozi. The prayer life of a leader. Not the spiritual life. Spiritual ni kubwa. Mimi nataka kuzungumzia habari ya maombi. The prayer life of a leader. Na niwaambie tu ndugu zangu hapo, hiki sisi tunakiita ni kiwanda. Hiki ni kiwanda. Wewe jamaa kupiga kibodi mzee, sio Kanuti tu, hata mimi. Weka hapo. Hiki ni kiwanda. Hii ni sawasawa na mahali pale ambako Musa alikutana na Mungu. A place of revelation. A place where you come to know who you are. A place of vision. Kwa unajua umekuja na marafiki. Lakini nataka nikwambie this place called Bethel, Mungu yuko hapa. Na umekuja hapa ni kiwanda kutengenezwa, kwa sababu Bwana ana haja na wewe. So God is investing and is a good investor. Unavyoona watu wametoka huko Morogoro, wengine ni malecturer, wengine wametoka Uganda, wametoka wapi? God is investing in you. He's investing. He's investing. Na unaweza kuona ni simple tu namna hii. Ni sasa na Musa anachukua fimbo anaambiwa angusha, okota, angusha, okota. Lakini kuna siku utahitaji kukumbuka hii siku. Huko unakwenda, kuna siku utahitaji kukumbuka nini? This day. Hallelujah. Kwa hiyo usidharau mwanzo wa mambo madogo. So the prayer life of a leader. Nataka tusome kitabu kile cha Zaburi sura ya 27 mstari wa 4. Psalm 24, 27, 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Naomba nisomee alafu nitasoma kwa Kiingereza. Zaburi 27 mstari wa 4. Kama uko mbali nitaisoma mwenyewe. Zaburi 27 mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi sura 27 mstari wa 4. So nitasoma. Umefika eh?
Zaburi 27 mstari wa 4. Neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakaloitafuta.
Sasa usome kama imla. Mtoto wangu amefanya mtihani darasa la 4 jana na juzi. Walikuwa na swali la kwanza la Kiswahili ni imla. Unasoma afu unaandika. Soma taratibu kama neno la Mungu. Yaani zungumza nao.
Neno moja nimeitaka kwa Bwana,
Anasema neno moja nimetaka kwa Bwana.
nalo ndilo nitakalolitafuta.
Nalo ndilo nitakalotafuta. Na make a conscious decision. Anasema nalo ndilo nitakalotafuta.
Nikae nyumbani mwa Bwana siku.
Sikiliza neno ambalo anaitafuta, anasema nikae wapi?
Nikae wapi?
Nyumbani mwa Bwana.
Nikae wapi?
Nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
Nyumbani mwa Bwana, he? Siku zote za maisha yangu.
niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Anasema neno moja, sema moja. Neno moja ambalo nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Sema nyumbani mwa Bwana. We are in the house of the Lord, by the way. Siku zote, all the days of my life. Ni utazama uzuri, the beauty. Nani anajua kwamba Bwana ni mzuri? Sasa kuna wimbo tunaimba, Yesu ni mzuri, tumwambie asante. Yesu ni mzuri, tumwambie. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni. Kiingereza anasema hivi, one thing I have desired of the Lord, that I will. It's a conscious decision, it's a will. I will seek. Anajiambia that I may dwell in the house of the Lord. Not today, not only tomorrow, not only weekly, but all the days. Let's say all the days of my life.
All the days of my life.
And what will I be doing there? Anasema to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. Hii ni sala ya Daudi. Daudi anasema jambo moja nimelitaka. Anasema katika mambo yote ambayo ninayatamani. Inawezekana kuna watu kwa hapa tunatamani dreams zetu ni kufaulu, dreams zetu ni kuoa, dreams zetu ni kuolewa, dreams zetu ni kupata gari, dreams zetu ni kuwa watu wakubwa. Daudi anasema as much as I'm a king, pamoja kuwa mimi ni mfalme, but there is only one thing if I select out of all things that I want, there is one thing that I desire. Yaani nikikaa ndani usiku moyo unaputa. One thing, one, one. And that is, anasema kukaa, na sio tukutamani, anasema nitatafuta kukaa nyumbani mwa Bwana, to dwell, alafu kutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nimekuja kuambia kama kuna kitu cha muhimu kwa kiongozi, kama kuna kitu cha lazima, an obligation, not an option, it's your prayer life. Ni maisha yako ya sala. The strength of your ministry, ukubwa wa huduma yako, the quality of your spiritual life, ubora wa maisha yako ya kiroho, the depth of your relationship with God, kimo cha uhusiano wako na Mungu, how far you will reach is all encompassed, yote imefungwa in one thing, your prayer life. Dwell. Na ukisoma kifungu kuna maneno mawili, anasema dwell. Kudwell tafsiri yake ya kwenye dictionary ni ku live in or at a specific place, ni kuishi. Daudi ana decide, anaamua maisha yake ataspend magotini, maisha yake atakaa, atadwell. Why is that important? Because a lot of people pray, but very few people dwell. Tukisema tuombe hapa, wote tutaomba. But if you want to reach anywhere in your spiritual life, you have to move from prayers to dwelling. You have to spend all the days of your life there in the presence of the Lord. You have to make your life and prayer life one thing. Shika, kuna mtu anaye. Sura ya 6, kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 5. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi.
Ishia hapo hapo. Anasema tena msalipo. Hebu tuseme pamoja, tena msalipo.
Tena msalipo,
Mgeukie jirani yako mwambie tena usalipo.
tena usali.
Na wa kushoto na wa kulia mwambie tena usalipo. Anasema when you pray. Na hayo maneno yamepangwa makusudi, hajasema if you pray. It's not an option. Anataka kuelezea jinsi ya kuomba, lakini msisitizo wa kwanza anataka kuonyesha kwamba prayer is part and parcel of your life as a Christian. Anasema when you pray. Ni sasa mtu anakuambia utakaporudi uje na matunda, si ndio? Kanuti utakuwa unapata sana hiyo. Watu walioa wanajua. Mama anakuambia unaporudi uje na nini? Anajua lazima utarudi. Anakuongezea jukumu kwamba unaporudi uje na nini. Sio kwamba kama utarudi. Anasema unaporudi. When you pray. When you pray. Nitakupa story moja. Sio story kwa maana ya kutunga. Kuna course moja ya leadership wanaifanyaga Marekani, wanatengenezaga na DVD zao. Huu ni ushuhuda wa kweli. Kule Ethiopia kulikuwa na ukandamizaji sana wa makanisa. Na wamishonari wa Marekani wakaenda, huyu jamaa alienda kule Ethiopia. Na anasema akakuta watu wanakutana chini kwenye maandaki, chini huko, kwenye manyumba chini wamechimba, wanakutana kusali. Kwa sababu ilikuwa ni kinyume na sheria ya nchi, ukikamatwa wanakuua. Tafuta kitabu kimoja cha Kiingereza kimetafsiriwa Kiswahili pia, kinaitwa Sitaogopa. Kilikuwa kinapatikana Emmaus pale zamani. Sitaogopa. Kupeleka injili kwenye sehemu zisizofikika. Huyu jamaa ni missionary, ametembea wakati ule China ikiwa ni communist pure, ametembea nchi za Ulaya Mashariki communist pure, uruhusiwa kuingia na Biblia, Mungu Roho Mtakatifu akamtuma apeleke Biblia, akamwambia saa ya kupita kwenye mpaka na jinsi gani ya kupita bila watu kuziona. Kwa hiyo Ethiopia ilikuwa ni kama hivyo, wanakutana chini. Jamaa akawa ameenda akakutana na Wakristo kule, akakutana na Mkristo mmoja ambaye alikuwa ametoka jela. Na huyu jamaa wakati wanaondoka akawa anamhadisia story yake. Anasema huyu jamaa alikuwa yeye anaenda anashuhudia watu habari za Yesu. Kwa hiyo wakamkamata wakamweka ndani. Akiwa gerezani akaendelea kuwashuhudia wafungwa wenzake Injili. Jamaa alipoona huyu mtu amekuwa kiburi, wakaamua kumuua kwa njia ya umeme. Nikwambia sio story, ni kweli. Kwa hiyo wakamchukua wakampeleka sehemu, wana mashine yao umeme, wakamwekea sini shingoni, wakawasha. Walivyowasha mji mzima ukapiga shoti, umeme katika mji mzima. Jamaa yuko mzima. Wakasema kuna shida ya umeme itakuwa imetokea. Wakamchukua wakamrudisha. Kwa hiyo hawakuelewa kilichotokea. Wakatengeneza mitambo yao. Siku nyingine wakamrudisha tena, wakamfunga. Nimekwambia sio story, ni kweli. Wakawasha, ikapiga shoti, mji mzima ukaenda bila umeme. Mara ya tatu wakamtoa wakamwachia. Wakati huyu missionary anakutana naye ndo alikuwa ametoka jela. Sasa wakati wanaondoka, yule missionary akamwambia tunawaombea. Huyu jamaa alitoka jela akasema naomba ukawaambie Wakristo Marekani pia tunawaombea. Sasa huyu missionary akasema akataka kujua kwamba huyu jamaa sasa anatuombea, maana yeye ana feel sorry kwa jamaa kwamba anaishi kwenye nchi ya mateso.
Akataka kujua kwamba unaposema unatuombea, unaomba maombi gani hasa? Jamaa akasema mimi naombea kwa sababu nimesikia ya kwamba huko Marekani kuna Wakristo wanaweza wakakaa wiki nzima hawajaomba. Akasema hapa Ethiopia, prayer is your survival. It's either you live by prayer or you die without prayer. Akasema ninaombea hao Wakristo Marekani kwa sababu ninasikia wao wanaweza kukaa wiki hadi moja bila kuomba. Mtingishe jirani yako tena, mwambie when you pray. Mwambie prayer is not an option. Hallelujah. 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 Nataka wakati nazungumza hivi uanze kupima maisha yako ya maombi. Kuna watu wengine tukipima kwa wiki, ukijiuliza umetumia muda gani kwenye maombi. Wengine mkizidi dakika 30 mshukuruni Mungu. And yet you are saying, I'm going to be a big minister. I'm going to excel. Wengine mkifika saa moja kwa wiki, wengine masaa mawili, wengine matatu kwa wiki, ni miujiza. You have no option. It's either you live by prayer or you and all the visions and the dreams that God has for you, they die. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Season. Huko anasema kupray nini? Kila wakati, every time. Sio jioni.
Mkikesha kwa jambo hilo,
Usiwe na haraka mzee, leo tuko hapa. Hivyo ndio tunavyosali hata tukiwa nyumbani. Dakika 2 umemaliza. Leo tuko, today we are going to dwell in the presence of the Lord. Anasema mkisali kila wakati, every time, sio asubuhi tu ukiamka, sio usiku ukienda kulala, every time. Alafu praying in the spirit. Wewe unaomba kwenye roho. Do you pray in the spirit? It's important. Ndio maana imeandikwa. Endelea.
mkikesha kwa jambo hilo,
Anasema mkikesha.
kwa jambo hilo,
Sasa wengine mkikesha, yeye ana tafsiri yake. Anasema kesheni mkitenda matendo mema. Ni sawa. Mkikesha kwa jambo hilo lipi? Kuomba. Wangapi hapa kila mwezi wala wanakesha mara moja? Kila mwezi wala unakesha mara moja. Kila baada ya miezi mitatu wala unakesha mara moja. Kila mwaka wala unakesha mara moja. Kesha mwaka mpya. Hata mwaka mpya. Leo basi tutaomba, tutafuta ratiba zote, tutakesha. Sisi tunaanza ministry tulikuwa tunakesha kila Ijumaa. Kila Ijumaa. Sio mara moja kwa mwezi, kila Ijumaa. Kwa miaka zaidi ya mitatu. Kila Ijumaa. Kuanzia mida ya saa 6 mpaka saa 10. We in prayer. Kwa usione uko hapa kwa sababu miaka michache iliyopita kuna watu walisugua magoti leo uwe hapa hapa siku ya leo. Haleluya. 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 Wengine wanasema sasa usingizi na nini? Nitakuelezea baadaye. Tutaona baadaye maisha ya sala ya Bwana Yesu. Je, usingizi ulikuwaje kwake? Endelea hapo. Endelea mzee.
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote,
Na kudumu katika nini?
kuwaombea watakatifu wote.
Kuombea. Kuombea kina nani? Watu wa Mungu, kuombea kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa kitu ambacho nataka kilende kiingie ndani ya akili yako ni kwamba ukiona watu wa Mungu kwenye Biblia, Na ukiona watu wa Mungu powerful kwenye kanisa, kwenye historia ya kanisa, wana kitu kimoja ambacho ni common, na hicho kitu ni prayer warriors. Walikuwa wote ni prayer warriors. Kwa hiyo una choice, una uamuzi wa kufanya. Wewe unataka kuwa kiongozi wa namna gani? Kiongozi wa maneno au kiongozi ambaye ataacha impact kwenye chuo, kwenye ukoo, kwenye familia yako? If you have to leave any mark of the Lord on this earth, kama unataka kuacha alama yote ya Bwana, sio ya kwako, kwenye ulimwengu, prayer has to be part and parcel of your every hour, every minute, every now, every time, every day, every week, every year. Dwelling in the presence of the Lord all the days of your life. Hallelujah. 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 Narudia tena. Kama unataka kufanya kitu chochote kwa ajili ya Bwana, the secret is prayer life. Maisha yako kama mtumishi wa Mungu, kama kiongozi, yako kwenye sehemu kubwa mbili, two parts. Sehemu ya kwanza inaitwa private life, private life, maisha binafsi ya kiroho. Na sehemu ya pili inaitwa public life. Public maana yake nini? Maana yake ni Kiswahili chake? Maisha ya wazi. Ni kama mti mkubwa. Mti unaweza kusema una sehemu mbili kubwa. Una sehemu inayoonekana. Si kuna mti mnauona? Si mnauona ule mti? Unaona sema ile ni kama vile public, ni kitu ambacho kinaonekana kila mtu anakiona. Lakini ukichimba chini unakutana na nini? Mizizi. Mizizi ni private. Lakini ule mti ili uitwe mti lazima uwe na nini? Na mizizi. Na wataalamu wanasema ukubwa wa mti unakuwa determined na ukubwa wa nini? Wa mizizi. How deep roots za mizizi zimeenda chini ndio ita determine how big, ukubwa kiasi gani mti wako utakuwa. Hallelujah. Kwa ndivyo yalivyo maisha yako ya kiroho. You've got your private prayer life. Una maisha yako personal ya maombi, yani one on one na Mungu, wewe kama wewe, sio huduma. Maisha yako ya maombi binafsi, unatumia muda kiasi gani kwenye kumtafuta Mungu? Unatumia muda kiasi gani kwenye neno la Mungu, kukaa na kudwell? Huo muda ndio mzizi ambao utadetermine how powerful your ministry, your plans. Kama ni kiongozi, kiongozi wako, how powerful it will be. Umeelewa? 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 Narudia tena. Maisha yako ya private ya maombi ndio atakao determine ukubwa wa maisha yako ya public, iwe ni ministry, iwe ni kitu chochote Mungu amekuitia. How far you reach will be determined by how deep you are in your private prayer life. Hallelujah. Kwa ukiona mtu amefanikiwa, si kwa maana ya kibinadamu, amefanikiwa kwenye call ambayo Mungu amemuitia. Ukiona mtu huduma yake inasonga na Admire kuwa kama yeye. Kaambia jazeni maji. Haleluya. Haleluya. Jazeni maji, obedience. Wakajaza maji. Akaambia chukueni mpelekeni kiongozi, mgeni rasmi. Ilikuwa ni imani, si ndio? Divai, maji. Maji yanakuwa nini? Divai. Umeshawahi kuona hiyo? Umeshawahi kuona sehemu? Injili Yohana sura ya 5, hatutasoma. Tutataka kuomba. Mstari wa kwanza mpaka 15. Kuna jamaa walikuwa wanakaa kwenye sehemu fulani. Kuna nini inaita chemchem zile, si ndio? Hawa jamaa walikuwa kuna imani kwamba mara moja kwa mwaka, sema mara moja kwa mwaka. Na viongozi tuwe makini. Anasema malaika huwa anashuka anatibua maji. Akitibua yale maji pale kwenye kile kisima, si kisima, si nani? Birika. Mtu wa kwanza ambaye ana shida kuingia, wa kwanza mmoja tu anapona. Biblia inasema hapo mahali palikuwa kumejaa watu wa kila shida. Fikiria malaika anashuka mara moja na anamponya mtu. Wewe waambie watu usiende ukanyaga mafuta, usiende hapa, afu wapi suluhisho? Watu wako desperate, wana matatizo, wanahitaji msaada. Kama hatujasugua magoti kumwomba Mungu atupe wisdom ya kutatua matatizo yao, watakuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Kristo anaingia na kukutana na watu wamekaa, anakutana huyu mmoja tu ni mlemavu miaka mingapi? Miaka mingapi? Yaani maana yake karibia umri wangu 38 years. Naongea taratibu ili sink ndani yako, sababu ulikuwa ukisoma unasoma kama story, kama watu wanasoma vitabu vya story. Natamani ingie kwenye akili yako. 38 years huyu mtu alikuwa paralyzed. Alafu Yesu anamwambia nataka kupona. Mnajua story, baadaye anamwambia inuka, chukua godoro lako jitwishe. Anainuka, anachukua godoro anajitwisha, anaondoka. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Moja nzuri sana, mstari wa 16 mpaka 24. Yesu anahubiri. Kwa kinachonishtusha mimi ni ministry yake. Anasema alikuwa anahubiri alafu alikuwa mlimani, porini. Sema mlimani. Ushawahi kwenda kwenye maombi mlimani wewe? Porini. Siku hizi kuna retreat center, vituo vya mafungo vingi. Unaenda kwenye maombi asubuhi na kula chai na ya maziwa na mayai ya kanga, upo kwenye maombi. Saa 4 kuna break ya chai na biskuti. Saa 7 kuna full menu buffet, umeenda kwenye mafungo ya maombi. Hatari. Ukitoka umeongeza kilo, alafu unaenda kwenye maombi. Tunaanzisha maombi, sema kanuti ya tatu kabla tunaanzishaga, tulikuwa tunaenda Kilimahewa. Siku hizi tunayafanyia hapa. Kule Kilimahewa kwanza kuna baridi, maana tunaenda kuna mkorosho mmoja ulikuwepo, najua nakumbuka. Kwa hiyo tunashuka kule bondeni hivi kwenye mkorosho, tunaweka mabegi yetu, tunaingia Ijumaa. Tukiingia Ijumaa tunaanza maombi, tunasifu, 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 tunaomba, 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 tunaomba mpaka saa 6 hivi. Alafu tunalala. Tunaamka kwenye saa moja moja. Tunaingia sifa, sifa, worship, alafu tunaenda ukimya. Huko hamna somo. Tukitoka ukimya tukirudi, Mungu anaanza kuzungumza, anatoa direction pale. Anaanza kuonyesha vitu vya kuombea. Tunaingia praise worship, tunaomba kuanzia saa 4 hivi. Hamna mtu kukaa chini.
Ni sacrifice ya maombi. Ukikaa chini mmoja tu wote mtakaa chini, hamtaomba mpaka saa 11 jioni. Intensive prayers. Ikifika saa 11 tunaenda ukimya. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kama unavyozungumza na mimi hapa. Naandika usiku, mnapiga mkesha. Tunalala saa 2 mpaka saa 6, tunaamka tunapiga mkesha mpaka asubuhi saa 10. Tunatoka tunakuja juu kanisani, tunasali misa, tunakunywa chai, tunaondoka. Roho Mtakatifu ametuhudumia na amezungumza. Sasa wewe unaenda mafungo ya maombi, unaanza na mkate wa Blue Band na mayai ya kukaanga. Lord have mercy. Hallelujah. Sijui hata nilikuwa wapi. Tulikuwa tunazungumza muujiza wa nini? 7,000. Miaka 2000 iliyopita, bila tangazo la kwenye TV wala la radio wala kutuma wainjilisti jumuiya kuhamasisha, Yesu alikuwa anakusanya crowd bila microphone ya watu 10,000. Na sio tu anakusanya crowd, anawapeleka si jangwani na kuwekea viti, anawapeleka polini, mlimani, akawahubiria siku nzima, si siku mbili. Walikuwa na chakula, wamekuja watu mpaka chakula chao kikaisha. Yesu anaendelea kuhubiri. Akaona hawa nikiwaachia hawana chakula na mjini ni mbali, akasema wasije wakazimia njiani. Kwa hiyo akawajaribu wanafunzi, akasema wapeni chakula. Wakaambia tuna nini? Tuna mikate mingapi ilikuwa? Na samaki. Yaani wenyewe kwanza, yaani sijui kwa nini. Sijui hata kwa nini walijihusisha na hilo swali. Imagine. Chakula kimeisha, kila mtu ajua kimeisha. Alafu Yesu anaambia wape watu 10,000 chakula. Biblia inasema Yesu akaichukua mikate akashukuru, alafu akaambia wagawieni watu. Watu wanasema, Biblia inasema watu 10,000 wakala na wakusanya vikapu vingapi? Vingapi? 12. Hivi vitu vya kushangaza. Alafu vikutia hasira, maana Yesu asema niliyofanya nyinyi mtafanya na zaidi. Haya. Tumsifu Yesu Kristo. Yohana 9:1-7 utaisoma mwenyewe. Kipofu toka kuzaliwa, Yesu anamponya. Yohana 11:1-45 Yesu anamfufua Lazaro, mnaifahamu hiyo story. Sasa hii ni public life ya Yesu. Haya ni maisha ya nje ambayo watu wanatamani, wengine mpaka wanaambia mimi nitakufuata, nataka kuwa mwanafunzi, kwa sababu wanaona watu 10,000. Fikiria unapita barabarani, kundi la watu wanakufuata, unaingia Kariakoo, maelfu wanakufuata, unaingia. Kwa hiyo watu wanatamani kuona, wanaona Mwalimu Kanuti anafika hapa akisema pokea, watu wanaanguka, wanajaza, wanatamani. Sasa tuende kuangalia private life ya Yesu. Luka sura ya 4. Nisomee mstari wa kwanza na mstari wa 14. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa 14.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza.
Alafu utasoma mstari wa 14.
Nao unasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani.
Anasema na Yesu hali alijaa nani? He was full of Holy Spirit. Hapa tumeombewa, tumejazwa, wote tumejazwa Roho Mtakatifu hapa. Na kama bado tutakuombea tena utajazwa. That's not the problem. Sio shida. Anasema akapelekwa sana Roho Mtakatifu, hali amejazwa na Roho Mtakatifu. Endelea.
Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Akaongozwa na Roho muda wa siku ngapi?
40.
40 nyikani. Alikuwa anafanya nini?
Mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Umeruka. Nasema huo mstari. Okay, anyway nitaelezea. Kwa hiyo siku 40 nyikani alikuwa akifunga na kuomba. 40 days.
Hizo yako ushawahi kufunga siku 40? Mbona mnaogopa kuuliza? Muulize tu. Ushawahi kufunga siku 40? Nani alishawahi kufunga siku 20? 21? Siku 7? Siku moja? Nusu siku. Si unajua mfungo wetu ule? Unafunga maneno, unafunga kuangalia TV, unapunguza kwa kunywa bia 2, unakunywa bia 1. Yesu alifunga nyikani, hakuna chakula, hakuna maji, 40 days. Akiwa amejaa nini? Angalia tofauti, nenda mstari wa 14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Ameenda akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Wote tumejaa Roho Mtakatifu. But if you want the power, arudi akiwa amejaa nguvu, power. Hebu rudia tena.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Kwa nguvu, the power. You are full of Holy Spirit, but you want the power of Holy Spirit. The secret, hebu gonga hivi, is prayer. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu na adui anakugonga na mapepo anakugonga na wachawi anakuchezea na kila kitu. Yesu anatoka kwenye private life, anataka sasa aingie kwenye public life. Anatoka step moja ya huduma yake anakwenda step nyingine ya huduma yake. Na nataka niwaambie ni siri. Kama Mungu ameweka kitu ndani yako na anakuonyesha kabisa this is the season, haya ndio majira ya kuunleash, ya kupeleka hatua nyingine kiroho, hatua nyingine kiutumishi, hatua nyingine inawezekana kwenye call, inawezekana ni kazini au kwenye nini. I want to tell you, spend 40 days on prayer. There is a secret. 40 days. Funga, hautakufa, nakuhakikishia, haufi. Nakumbuka wakati tunaanza charismatic, that was my first thing I did. 40 days. 40 days. Na nataka nikwambie, kama wewe ni mtumishi wangu unajua kutrack Roho Mtakatifu, kuna tofauti kubwa hiyo ambayo inazungumzwa, kujaa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu. Siku umetoka kwenye prayer, kama nakwambia umetoa tatu kavu, umetoka kufunga siku 40, umetoka kufunga siku 21. Yaani hata kama hujakaa, si umeitwa kuhudumu, hujakaa kama wewe ni mhubiri, ukakariri vifungu, ukasoma, ukajiandaa nini, hata kama huna mstari hata mmoja, that connection, the anointing of that day is completely different na siku ambayo hata ukatumia siku nzima unajiandaa na manotes yako, unamsikiliza Roho Mtakatifu anakuambia, completely different. The power is unleashed through prayer. If you want the power of God in your life, the secret is one thing: prayer. And there's no shortcut. Prayer kwa program kuanzia asubuhi, wanausha live asubuhi mpaka jioni, kila saa kuna mtu na kuna prayer intentions zinaombewa. You soak yourself in the presence of God for 40 days. Wewe unafikiri utakuwa sawa na wenzako wanaorukaruka? Hamwezekani. Ikifika katikati ya mwaka, 21 days of fasting and prayer. We have a way, and the way is to pray, and we must pray. Kwa Yesu alifunga siku 40. Ngoja nikuonyeshe nyingine. Soma Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko 1:35. Sio imebakisha dakika ngapi huko? Maana natamani kweli tuombe. Marko 1:35.
Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Hebu fikiria huyu mtu ambaye anatafutwa na kila mtu. Ingekuwa sisi hapa ministry zetu zina collapse pale ambako unapanda umaarufu, huduma yako inakuwa, huduma yako inaongezeka, hapo ndio ministry zinakufa. Kwa sababu ghafla, mwanzo ulikuwa una muda wewe mwenyewe private life. Mimi nakumbuka tunaanza huduma, hakuna anayekujua, hakuna anayekualika.
Kwa muda wote uko ni kwa ajili yako. Yani you pray, you read the word of God, na ni kipindi muhimu, ni kama Musa ikiwa jangwani. Kwa sababu hiyo neema, hiyo grace inayoachia kipindi utahitaji huko mbele. Hiyo relationship na Mungu utahitaji kusaidia huko mbele. Wanasema ile siku wana wa Israeli wamelia Musa, anawaambia Musa, kwa nini umetuleta hapa ili tufe, tuuliwe na Wamisri? Kile sio kipindi cha kutafuta kujiuliza Mungu wako anaweza au hawezi. Kipindi kwa ushapita, yani you are so sure that your God is able because you already have that one on one many years ago in the desert, ambako unadondosha fimbo inakuwa nyoka, unaokota, that private life. Kwa hiyo ukisoma Biblia inanifurahisha sana, inasema wana wa Israeli wakamlilia Musa, alafu Musa akamlilia Mungu. You see the difference? Watu wasioomba wanalilia watumishi, lakini wanaojitambua watumishi wa Mungu, they don't cry to people, they cry to God. Na Mungu akamwambia, kwa nini mnanililia? Haleluya, haleluya. Kwa Yesu akaamka asubuhi, yuko busy. Kuna sehemu mpaka anakosa muda wa kupumzika, lakini alikuwa na discipline. Anasema mwalimu Eliuta hapa, early in the morning. Ukisikia early huwa ni early kweli, nitakuonyesha kifungu kingine. Akaamka akaenda sehemu peke yake. Wangapi washakuwa na mkesha wa peke yao? Sio maombi, mkesha peke yako. Sasa Bwana, mimi usiku wa leo ni mimi na wewe. Sio mkesha wa Emmaus, wa kwako. Kama hujai kufanya kafanye. It's so nice. It's you and the Lord. Hallelujah. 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 Luka sura ya 6 mstari wa 12. Na kuonyesha private life ya Yesu ikuchanganya, yani uanze kujiona kwamba wewe ulikuwa unacheza. You need to start now doing the thing.
Luka sura 6 mstari wa 12.
12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Akaenda mlimani kuomba, eh.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Sio alienda na wakarismatic, alienda mwenyewe. Simesema akaenda, si ndio? Akakesha mlimani katika kuomba. Sio retreat center, mlimani. Alikuwa na shughuli nzito siku inafuatia. Endelea hapo mbele kidogo utaona.
Mstari wa 13. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume.
Hicho ndio nilikuwa nakitafuta. Yeye ni Mungu na ni mwana wa Mungu na ni mwanadamu. Akaspendi usiku mzima anamuomba Mungu amuonyeshe precisely nani na nani wanatakiwa kuwa mitume. Kakesha usiku mzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Mathayo 26 36 mpaka 46. Mimi hapa nikisoma mpaka sasa hivi sijaona maombi ya Yesu ya lisali moja wala masaa mawili. Naona amekesha, amefunga siku 40. Yaani ndo viwango au mwalimu anasema umesikia hapo dakika 10 15. Naona usiku mzima, asubuhi mapema, maana yake itakuwa saa 10 hivi, 9. Hebu isome hiyo. Hiyo ndio.
Mathayo 26:36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Wewe ukiwa na huzuni unafanya nini? Napigia watu simu, mtumishi na huzuni niombee, au unaanza usengenyaji, aliyekuumiza ni nani, sina nini. Yesu akiwa na huzuni anaenda fanya nini? Getsemani. Anasema sitafsiri, anasema alikuwa akienda huko mara kwa mara kuomba. Sasa hiyo story usimalizie kwa sababu tunaijua. Nitaka kuonyesha tu ameingia Getsemani. Aliomba kwa muda gani? Aliomba kwa muda gani? Eh?
Mbona muongea? Aliomba kwa muda gani? Usiku kucha mwingine. Alienda mara ya kwanza akarudi akaambia hamkuweza kukesha nami hata. Sio kwamba aliishia pale, hiyo ilikuwa saa ya kwanza. Akarudi akaomba mpaka jamaa akalala. Akarudi tena akuta wamelala, akaambia vipi? Kesheni. Akarudi tena kwenye maombi akaomba, alafu akarudi akaambia twendeni sasa, mara tatu. Wataalamu wanasema inawezekana masaa 2.5 mpaka 3 hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize wewe unatumia muda gani kwenye maombi? Unaweza ukasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, nge wanakuangalia tu. Roho Mtakatifu umejazwa, unaye. Wala sio shida, una nguvu. Hiyo uweze kupata kuombewa. Hiyo uombewi. Hiyo lazima uende nyikani mwenyewe. Haleluya. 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 Mathayo 14:23, maliza na hiyo. Mathayo 14:23 utasoma mwenyewe. Luka 9:28 mpaka 29 aliomba mpaka akageuka sura. Hiyo utasoma mwenyewe. Mathayo 14:23.
Mathayo 14:23 neno linasema, naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba.
Yes. Kwenda kuomba.
Na palipokuwa jioni alikuwako huko peke yake.
Alikuwa huko peke yake. Yaani kahubiria watu na nini, akaaga. Alafu baadaye tena sasa Biblia hapo hapo akaruhusu na wanafunzi wake waingie kwenye boti. Yeye akaenda mlimani. Endelea mbele kidogo. Akapanda mlimani peke yake. Hakukosa hata akiwa busy vipi. Kuna watu ukikaribia mitihani wanasema tuko busy, tunasoma. Tutasali mitihani ikiisha. Na shetani anajua, niliwaambia wakati ule, si ndio? Shetani ni kama fisi. Fisi atafuta vitu vinyonge. Yaani the moment you say you are tired, that's the moment the enemy will hit you the most, because that's your weakest time. Kwa hiyo unasema Mungu anajua, na shetani anasema ninajua. No, but this is the time. Endelea.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinatabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea
Sikiliza, Yesu ameaga makutano ilipokuwa nini? Jioni. Akapanda mlimani kwenda kuomba. Anasema ilipokuwa zamu ya 4, hizi ndio saa za Kiyahudi. Zamu ya 4 maana ni saa 9 mpaka saa 12 ndio zamu ya 4. That's the time. Kama unataka kukutana na Mungu, that's the precious time. Nazungumza kwa Biblia. Anasema zamu ya 4 saa 9 amepiga maombi kuanzia jioni, hakuwa na taa wakati huo. Ukisikia jioni maana yake ni saa 11 kwa sababu giza likiingia limeingia. Mpaka saa 9:10 upako umeshuka, anatembea juu ya maji. Petro hajaomba. Hata kudandia basi kwa mbele na yeye atembee juu ya maji. Kakufa. Kakufa. Huwezi. Haleluya. Haleluya. Mimi nikwambie kitu kimoja, siri moja kubwa. Yesu anasema sifanyi chochote ambacho sijamuona baba yangu akifanya. Unaelewa maana yake nini? Yesu alimaliza kila kitu ile asubuhi kwenye maombi. Aliona kila kitu kinachoenda kutokea kwenye siku. Kila kitu. Hakufanya ambacho hakukiona kwenye maombi, hafanyi. Yaani alikuwa anatumia masaa 6, 7, 10 mikesha, akienda hata kuchagua wanafunzi, anakesha, anaambia kabisa kuna Petro, kuna sijui Yuda atakusaliti, kila kitu anajua. Kabla akifika pale anasema wewe, kulikuwa wanafunzi anasema wewe utaitwa Petro, wewe Yuda, wewe sijui nani, wewe nani. Anajua kila kitu. Wewe unataka upatie madhabahuni, hujaomba. Hujaomba. Msifu Kristo. Msifu Kristo. Ukikaa na Mungu, Mungu anakuonyesha huduma kila kitu. Kila kitu.
To see it. You need to have the burden, the zeal. Watu wengi wa Mungu wanakufa na vitu vya Mungu na kwa sababu wameshindwa kulipa gharama ya maombi. They are dying. Wanabaki tu kuhusudu vya watu. God is calling you. Kijiji chako kinakusubiri, mtaa wako unakusubiri, ukoo wako unakusubiri, taifa lako linakusubiri, career yako inakusubiri, biashara yako inakusubiri, huduma inakusubiri, Afrika inakusubiri. But you have to decide today that you sacrifice. You pay the price for the ministry that God has put in you. You must decide today. Na kuna wengine leo hamtalala. You won't sleep. Roho Mtakatifu atawasumbua, hamtalala. Kama alivyomsumbua Yesu akampeleka jangwani, leo wengine ndio mwisho wenu wa kula. Usifuate sheria kwamba ikifika muda wa kula lazima tukale. If you have to fast, fast. Don't follow norms. God is calling you for something big, but you need deeper roots. You need to go down in prayer. And the higher the ministry, the higher the call, the same the depth has to go in your prayer life. Zakaria 12 mstari wa 10 inasema, then I'll pour out a spirit of prayer and the spirit of grace. Huduma nyingi zimekwama, charismatic imekwama, nobody is praying, the church imekwama, no, there's no impact, there's no power of God. Hakuna tena healing, hakuna tena deliverance. Watu wanatembea na mapepo na nguvu za giza, wanaombea miaka 10 hawafunguliwi. Nobody dares to try the Lord through prayer. Injili imebaki mdomoni, story, no power of God. Kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapona, vipofu wataona, viziwi watatembea. There is no power of God. Years after years, nothing. How can unbelievers believe? Mere talks. Simama kwa miguu yako. I'll pour out, Mungu anasema, the spirit of grace and prayer. The spirit of grace and prayer. Kama kuna kitu tutafanikiwa kwenye mafungo haya ni Bwana kuinua prayer warriors amongst us. I want you to open your mouth, ufungue kinywa chako na kumwambia Bwana, umesema kupitia mtumishi wako Zekaria sura ya 12 mstari wa 10 ya kwamba majira haya.